Umiliki wa ardhi katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unabebwa na sheria namba 4 ya ardhi ya mwaka 1999. Kwa hiyo umiliki wa serikali ya Zanzibar walipewa ardhi ile na Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza ambaye ndo mwenye dhamana ya umiliki wa ardhi katika nchi hii kwa kisheria. Ndo amepewa dhamana ya kusimamia ardhi yote nchi hii. Kwa hiyo alitoa ardhi ile kwa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia kifungu namba 19 kifungu kidogo cha kwanza kinaruhusu mtu yoyote, taasisi, kampuni kumiliki ardhi. Kwa hiyo pamoja na kwamba walipewa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya kwanza, lakini bado sheria pia inawabeba kuweza kumiliki ardhi ile, ili mradi wamezingatia masharti ya umiliki wa ardhi ile.
Na kwa mujibu wa sheria ni mali ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kidogo ufafanuzi hapo, imekuwaje iwe ni mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar?
Swala si kwa maana ya mali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Swala ni kwamba wamemilikishwa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ambavyo wanamilikishwa wengine. Na hii imemilikishwa kwa sababu tukumbuke, wizara yetu ya Muungano inabeba Zanzibar na Tanzania bara, ni wizara yenye mahusiano. Kwa hiyo lile eneo lilichukuliwa kwa ajili ya shughuli za wizara, kwa ajili ya shughuli za Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na umiliki wake umezingatia taratibu zote za umiliki wa ardhi. Kwa hiyo kwa sababu inamilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ndio maana inasemwa ni ardhi ya Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Sasa na mimi ninapomiliki tukasema ile ni ardhi ya Angelina Mabula. Kwa hiyo ni umiliki wa kawaida sawa na umiliki mwingine tu.
Imekuwaje kukatokea uvamizi?
Unapopewa ardhi, na kwa mfano sisi tunapogawa ardhi kwa mtu yeyote, tunatarajia aliyepewa ardhi ile ailinde kwa sababu ni mali yake. Sasa kwa maana ataitumia kwa dhamana ile aliopewa, kama ni miaka 99, miaka 66 au 33 kwa mujibu wa sheria, yeye ndo anao wajibu wa kulinda. Lakini pale inapoonekana eneo limekaa muda mrefu bila kuendelezwa na watu wanaliona kila wakipita, wanaanza kidogo kidogo, wanaingia, wanavamia kama ambavyo wanavamia maeneo mengine. Kwa hiyo hili nalo ni eneo mojawapo ambalo limevamiwa na watu, lakini kuna watu mle kama kaya kama 16 hivi, katika wale waliolipwa fidia mara ya kwanza wao walikuwa hawajalipwa. Kwa hiyo nao walikuwa wamekaa wakiwa wanasubiri kupata fidia yao. Kwa hiyo uvamizi uliofanyika pale ni sawasawa na ule unaofanyika kwenye mashamba ya watu wengine, pale ambapo mwenye nalo anakuwa ameliacha kwa muda mrefu, linageuka vichaka na watu wanaanza kujitwalia. Kwa hiyo ni ukiukwaji, ni jinai, wameingia kijinai.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.